To be honest, mimi ninavutiwa sana sana na tabia za wanawake wengi wa kizazi hichi kwenye elimu ya marketing na kwenye elimu ya branding. Ili uweze kuwa mtu mkubwa duniani, huwezi ukakwepa hizi elimu mbili. Huwezi ukakwepa maarifa haya mawili. Jinsi gani utakavyoweza kujibrand na jinsi gani utakavyoweza kujiweka sokoni, marketing. Sasa wanawake wengi ni wataalamu sana kwenye hizi elimu mbili, na ndo kitu ambacho kinawapa thamani kuliko wanaume. Wanaume walisahau hizi elimu mbili, ndiyo maana thamani yao imeshuka. Wanaume duniani wengi hawana thamani kwa sababu thamani yao inalipresiwa na pesa. Ukiona kitu chochote kinalipresiwa na pesa, maana yake hicho kitu thamani yake ni ndogo, ila ile pesa ndio inaongeza thamani ya hicho kitu. Leo hii huwezi kukuta mwanaume anayesema nataka mwanamke mwenye pesa ndo nimuoe, lakini utasikia wanawake wakisema nataka mwanaume mwenye pesa ndo anioe. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hawa wanaume ambao wana pesa ama wasiokuwa na pesa, wanaume kwa ujumla, wengi wao hawana thamani. Ila kitu ambacho kitakachowagea thamani ni pesa aliyokuwa nayo, kitu ambacho sio sawa. Thamani ya mtu inaangaliwa kwenye uzalishaji wake na inaangaliwa kwenye mindset yake. Je, akili yake ina kiwango gani cha uzalishaji hapa duniani? Ina mchango upi hapa duniani? Ndio unaweza ukaipata thamani ya mwanadamu. Akili yake ina mchango upi kwenye maendeleo ya dunia? Sio maendeleo yake binafsi. Dunia inanufaika vipi na akili ya huyu? Watu wengi wanafanya makosa kwa kujaji destination ya mtu kwa kuangalia pesa aliyokuwa nayo kwa muda huu. Pesa ni matokeo tu baada ya kazi. Kazi yote ikifanyika kwa muda mrefu na ikapata matunda chanya, actually reward yake itakuwa ni pesa. Sasa wanaume wengi leo wamepoteza thamani, thamani yao imedrop kwa sababu walikosa elimu ya branding vizuri, walishindwa kujibrand, wakajikuta thamani yao inaporomoka, inalipresiwa na pesa. Leo hii wanawake hawataki wanaume, ingawa wanataka wanaume wenye pesa. Tafsiri yake ni nini? Wanaume hawana thamani. Thamani ya mwanaume inapatikana kutokana na pesa aliyokuwa nayo. Ina maana ukitoa pesa kama inakuwa hana thamani. Leo hii mwanamke haoni sababu ya kuishi na mwanaume ambaye hana pesa. Yaani mwanamke ukimwambia neno mwanaume, ongezea na pesa mbele, huyo ndo anakuwa kiumbe aliyekamilika. Lakini huwezi kumkuta mwanaume mwenye akili timamu anakuambia mimi nataka tu nioe mwanamke mwenye pesa nyingi. Hapana, kwa sababu wanawake without money wana thamani, kwa sababu walielewa elimu ya branding vizuri, wakajibrand vizuri, na leo hii actually ndo wanawaongoza hata wanaume wenye pesa. God bless you. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiimani.